Yes, mambo vipi? Muungwana hukutana na watu husalimu, nami nakusalimu kwa jina la Simba Sports Club, nguvu moja. Hii ni Simba Fans TV. Mimi ni Todo Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Salome Shayo nyuma ya kamera. Baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuingia ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakitokea pale Cairo, Misri katika michuano ya African Football League. Na sasa niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba Mohamed Nguli. Nina mengi ya kuweza kuzungumza naye. Ni yapi ameyaona katika michezo miwili, mchezo wa Dar es Salaam wa ufunguzi na mchezo wa pale Cairo International Stadium. Yeye ana maoni yapi baada ya Simba kufungasha virago katika michuano hii mikubwa, lakini kuandika historia kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Cairo? Mohamed Nguli, mambo vipi?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Uko poa kabisa?
Full shangwe yani.
Maisha yanaendelea
Tunasonga mbele.
au sio? Hivi ofisini wanaruhusu kuvaa jezi mzee? Ofisini
Sasa utanikatazaje bwana, kwani si nguo kama nguo nyingine bwana?
ah,
Alafu kumbuka jezi hizi Mama Samia aliziruhusu tuenda nazo kazini.
zimeruhusiwa official.
Aliongea Mama Samia.
Ah,
Sasa we nani mwenye nchi kishaongea wewe unabisha vipi?
oya bosi, Simba Yanga
Bosi bwana, kuna mabosi pale Yanga, kuna mabosi Simba pale. Kwa hiyo tuko nao, tunasonga nao, lakini ninachoshukuru kwamba mabosi wanaelewa yani mapenzi ya mtu huwa hawaingilii, yani wako hivyo yani.
Haingilii.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Utani upoje ofisini?
Au ofisini yani ukipoteza yani kuna mabosi wengine wanakuanzia njiani huko huko. Kwanza mimi naweza nikapoteza, kama siku nyingine naweza nisifike ofisini.
Unachimba
Nachimba kwanza. Na wenyewe wanajua. Wanajua kabisa huyu leo haji. Na iko pisi tu yani. Lakini wananiweka kiporo, siku nikija siku ya pili tunakaa tunaongea naisha.
Au sio?
Yani hivyo vipo hivyo vitu yani mwanangu.
E bana, Mudi Nguli, Simba Sports Club wameingia hapa nchini wakitokea Cairo, Misri. Wameacha kule alama, wameingia hapa nyumbani. Kwanza neno moja kwa safari ndefu kutoka Misri hadi hapa.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa timu yetu pendwa kuweza kuirudisha salama kwenye nchi yake.
Ndio.
Tunajipanga na mambo mengine kwa ya mbele, lakini pili tunawapongeza wachezaji. Makomando wetu wamepambana kadri ya uwezo wao. Kanuni ndio imeamua.
Ndio.
Kanuni ndio imeamua matokeo. Kwa hiyo hakuna jinsi, inabidi tukubaliane kwa sababu ni vitu ambavyo tulikuwa tunavijua vipo.
Ndio.
Nafasi tumeipata, tumeshinda, lakini ni kwamba lazima tukubaliane kwenda kushindana na wale jamaa, wale ndo namba moja hii Afrika.
Afrika haikuwa rahisi.
Sijui umeelewa? Ndio bingwa. Sijui umeelewa?
Mtetezi wa michuano ya Champions League.
Kwa hiyo si mtu mdogo. Quality ya uchezaji ya wachezaji yani. Yani tumewaonesha wale wana quality bora zaidi na wanalipa wachezaji mishahara mikubwa zaidi, lakini wamekuja kukutana na timu ambayo yani na ulipaji wa wachezaji tuko quality ya chini, lakini tumeleta changamoto ambayo tumewachia maswali wao wenyewe kwamba wanajua kwamba Simba ni kitu gani sasa hivi.
Ndio. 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 Tufanye rating 1 ya 10. Safari ya tarehe 20 imetamatika tarehe 24 pale Misri. Twende kwenye kurate. Unaipa ngapi ya ngapi Simba kwenye 1 ya 10?
Bwana, mimi naipa 10 ya 10 bwana Simba.
Kwa nini 10 ya 10 hakuna hata ambayo umeiacha?
Sijaiacha kwa sababu tulikotoka ni mbali sana. Nikifikiria ule uwanja hatujawahi kupataga ushindi wala kupata goli ule uwanja. Sijui umeelewa?
Ndio.
Tangu miaka ya nyuma huko nadhani ndio tulikuja kuwatoa
Ndio. Zamalek.
Zamalek. Tangu kipindi hicho hatujawahi kupata goli hata moja. Kwa jinsi jana tulivyo performance yake jinsi ilivyoonekana, yani tumeona kabisa kwamba tumeprove kiasi gani.
Ndio.
Ndio maana asilimia kubwa nimeweza kuwapa 10 ya 10 kwa sababu mapambano waliojitoa unaona kabisa yani jinsi tulivyokuwa tunapambana na jinsi ambavyo tulikuwa tunautaka yani kufuzu kwenye ile hatua, lakini sio riski. Imekuja kuamua goli la ugenini. Kwa hiyo hakuna shida.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hapa tulipofikia lazima niwape 10 ya 10 kwa sababu tulipojitoa yani na mapambano tuliyoyaonesha kwa siku ya mechi ya jana.
Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kulikuwa kuna maneno mengi kuhusiana na kocha Robert Oliveira Robertinho kwamba watu wanahitaji aweze kuondolewa ndani ya kikosi, lakini toka mwaka unaingia amepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Azam. Anaendelea kuandika rekodi. Tunamzungumziaje mwalimu wa Simba Roberto Oliveira Robertinho?
Mimi naamini kabisa Kwa mashabiki wa Simba wale wenyewe, hakuna mshabiki ambaye alikuwa anataka Robertinho aondoke.
Kwa hiyo ni nani sasa walikuwa wanasema hivyo?
Yani ni watu waliotumwa na wapinzani wengine hawa ngogwe hawa.
Ngogwe ndo nani hao?
Si nyuma mwiko?
Ndo Ngogwe.
Hawa nyuma mwiko hawa.
Ngogwe unajua ni samaki afu ana kichwa kibaya kweli.
Nyuma mwiko hawa. Ndio walikuwa wanachagiza sana kocha wetu aondoke kwa sababu wanamjua.
Ndio.
Wanajua kitakacho kukutana nacho tarehe 5 yani.
Tarehe 5 Novemba.
Nasemaje? Zile hasira za kule tarehe 5 utajua kuniambia mpira utakaotokea hapo.
Kwa hiyo hasira za Misri mmezihamishia Mkapa.
Ili wajue kwamba wao yani si chochote si lolote. Tutakuja kuwaonesha tarehe 5.
Bana, mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA, namzungumzia mzee Arsene Wenger. Mchezo wa kwanza tarehe 20 alisema kwamba Kibu Dennis is the one of the best player ambaye amemshuhudia katika mchezo wa ufunguzi. Jana baada ya mchezo pale Misri, mashabiki wa Al Ahly walikuwa wakimtupia Frank fedha Kibu Dennis kwa uwezo mkubwa alionyesha katika michezo hii miwili. Tunamdescribe vipi Kibu Dennis Prosper mkandaji?
Ndio maana mimi nasemaje? Nikikwambia Robertinho ni kocha, nakwambia ni kocha.
Kwa nini?
Unakumbuka Robertinho alipokuwa kaingia tukapewa hii timu? Cha kwanza kabisa alimpa nani zawadi?
Alitoa keki kwa Kibu Dennis.
Unanielewa sijui?
Nakuelewa, ilikuwa Uturuki ile.
Wenger amemsema nani kwa nani mchezaji mzuri nani?
mzuri, Kibu Dennis Prosper.
Wenger ni nani huyo?
Mkurugenzi wa ufundi wa FIFA.
Ndio maana nikakwambia kwamba Robertinho ni kocha. Sio kubabatiza yani, sio kubahatisha yule. Sijui umeelewa? Na wakati Robertinho anakuja nampa zawadi nani?
Zawadi.
Kibu D mkandaji.
Ndio.
Watu wote walibeza.
Mwalimu namna gani bwana?
Huyu ina maana kakosa wachezaji yani huyu ndo kamuona.
Akumuona Chama.
Hajamuona Chama, hajamuona nani? Lakini tukawaambiaje huyu ni mwalimu.
Ndio.
Huyu mwalimu anajua. Na kila nafasi ilikuwa Kibu lazima ampe nafasi. Watu leo hii Kibu kawa nyota. Sijui umeelewa vizuri?
Nakufahamu.
Tusipende kubeza kitu ambacho hatuna elimu nacho. Unajua tunaobeza siku zote ni watu ambao hatuna elimu ya mpira.
Ndio.
Lakini makocha wana elimu ya mpira, tunashindwa kuwapa nafasi zao wanazoziamua. Siku zote sisi, mimi nasema siku zote mashabiki tubakie kwenye ushabiki.
Ndio.
Kwenye mambo ya utaalamu tuachie wataalamu.
Ufundi.
Tuachie wenyewe wanaojua.
Ndio.
Sisi bado hatujakuwa na uwezo huo wa kujua. Sijui umeelewa?
Nakufahamu.
Tusipende kuingilia vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu.
Ya uwezo wetu.
Sijui umeelewa vizuri?
Nakufahamu.
Tuwe watulivu. Timu yetu tushaambia ina quality, ina ubora, ina kila kitu.
Ndio.
Kule tumekosa. Lakini tumeipa Afrika heshima kwamba wanajua kwamba Tanzania Simba ni kitu gani.
Heshima.
Sijui umeelewa vizuri? Sisi tunajiandaa kwenye makundi. Tuko kwenye makundi, timu zishapangwa, tunasubiria tu start.
Kabla haujaenda hapo kwenye makundi, kuna swali ambalo wadau wengi walikuwa wanajiuliza wa soka. Simba ilistahili kweli kuwepo katika michuano hii?
Nadhani somo wanalo ufunguzi, somo wanalo mchezo waliouona. Kumbuka katika ufunguzi huu wa Super Cup,
Ndio.
mechi ambayo ilikuwa inaangaliwa katika dunia nzima ni mechi ya Simba.
Dunia nzima. Na Al Ahly.
Sijui umeelewa vizuri?
Na kusoma.
Ndio mechi ilikuwa inafuatiliwa na ndio mechi ambayo imeonesha football. Sijui umeelewa vizuri? Tuache mamechi hayo, maana yote tumeangalia.
Mechi zote 8 Simba ndio imetoka sare.
Yaani ndio mechi ambayo yani kilichoamua nafasi ni kanuni.
Ndio.
Lakini mechi zote mtu aliyopita kafungwa, kashinda, ndio jinsi ilivyokuwa imekwenda.
Ndio.
Lakini mechi hii imeamua quality na imeamua kanuni, nani amepita.
Kaenda.
Goli la ugenini ndio limempitisha mtu. Lakini ni mechi ambayo limeonyesha upinzani mkubwa na ndio mechi ambayo hata rais mwenyewe wa CAF
Ndio. Infantino.
ameongea kwamba kitu gani amekiona katika Simba na kitu gani, mchezo gani ameuona.
Ndio.
Ameshuhudia mchezo mmoja mzuri hapa. Alikadhalika hata kule ameifuatilia mechi, nadhani majibu ametoa yeye mwenyewe. Yeah.
Tukizungumzia hapo Simba inaendelea kuweka rekodi Lakini pia kuonesha heshima yake na ukubwa wake ndani ya bara la Afrika. Tunaona Simba ikizidi katika viwango vya kafu baada ya michezo hii ya Champions League hatua ya makundi ikipita.
Tena itazidi zaidi. Itazidi zaidi. Watu walikuwa wakiambiwa bwana Simba ni ya saba walikuwa wanabisha.
Ndio.
Haiwezekani, haiwezekani. Nadhani
Mose pia juzi alizungumza
katoa mwenyewe, nadhani sijui sasa nani utambishia kwa sababu mwenyewe mwenye anosimamia mwenye kafu yake aliongea.
kafu yake.
Sawa, iko nafasi hii na ina ubora kiasi hiki, ameongea kila kitu. Sijui umeelewa? Kwamba ujue kwamba hii Simba sio kitu kidogo. Watu unajua wanaichukulia masiala masiala.
Ndio.
Lakini kongole kubwa zinaenda kwa mwekezaji Mo Dewji.
Ndio.
Hapa alipotufikisha, ametufikisha sehemu kubwa sana.
Ndio.
Tulikotoka ni mbali sana.
Ndio.
Sijui umeelewa? Huko nyuma tushateseka sana. Simba inaenda tunajua kabisa anakula tano, Simba inaenda, lakini leo Simba inaenda anaenda kutoa sare.
Ndio.
Sijui umeelewa, ugenini.
Tena dhidi ya klabu bora Afrika.
Tena zaidi ya klabu bora. Sijui umeelewa? Tunaenda pale mara kwanza tunakula tano mkono pale. Watu wanalia, wanakuja tunalia.
Mkarudi mara ya pili goli moja.
Tunarudi mara ya pili, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo angalia jinsi tulivyokuwa inavyo grow Simba inavyozidi kukua.
Ina grow, inakuwa.
Kwa hiyo hilo bila uwekezaji bora hatuwezi kufika kule tulikofika sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa tunampongeza sana. Pili, tunampongeza mtu mmoja ambaye tunamsahau sana, dada yetu Barbara.
Nani? Barbara Gonzalez.
Bwana yule sio haya matunda yote tunayoyaona haya tunaletewa ufunguzi huku nini, ni vitu ambavyo tayari Barbara alishavitengeneza kule.
Ndio. Aliviset up.
Sijui umeelewa vizuri.
Kusoma
Tumpe pongezi yake, maua yake tuweze kumpa, hata kama sio CEO sasa hivi, lakini tumpe maua yake kwa haya aliyoyafanya.
maua yake. Ndio.
Sawa, kwamba sasa hivi kule hata yani rais yani kuja sababu ni ukaribu jinsi alivyotengeneza COS, uhusiano ule umetupa faida kubwa sana katika nchi yetu, katika sekta ya mpira.
Ndio. Uhusiano. E bana, nataka nimalizie na kitu kimoja. Hakuna kizuri kinachokosa kasoro. Simba imekuwa na dosari ya kuruhusu mabao. Mchezo wa kwanza mliruhusu mabao mawili katika ardhi ya nyumbani, mchezo wa pili mkaruhusu goli moja. Nini kifanyike hichi kiondokane, lakini pia mzidi kuwa bora katika eneo la ulinzi?
Ni umakini na ni kitu ambacho tunajisahau sana pindi pale tunapokuwa tushapata matokeo.
Ndio.
Sijui umeelewa? Sasa sijui ni kwamba tunakuwa tuna furaha sana, yani wachezaji, au sijui kwamba kuna kitu gani. Tunakuja tunajisahau kwenye marking. Sijui umeelewa? Yaani tunapokuwa tunachokuwa tushapata ushindi, tunatakiwa tuwe makini kwenye marking za wachezaji upinzani, sijui umeelewa?
Ndio.
Tunapokuwa tunashambuliwa, tutakiwa tukue wepesi wa wote, turudi sasa.
Ndio.
Sawa, tunalinda lile goli. Lakini tukiangalia yani goli lile wanarudisha wale jamaa, yani ni umakini mdogo sana ambao tuliukosa, ambao wao umetugharimu.
Ndio.
Ndio maana tunasema kwamba tumecheza na timu kubwa ambao unapofanya kosa dogo tu linakugharimu hilo.
Ndio. Ndio.
Na kweli kosa dogo limetugharimu hilo. Sijui umeelewa vizuri. Ni umakini ambao tunatakiwa tunapokuwa tunaongoza au tayari tunacho tulichokishika, basi tuwe makini zaidi katika uzuiaji. Sijui umeelewa. Tunapokuwa makini kwenye uzuiaji, mimi naamini kabisa tunatoboa sehemu yote.
Road to Novemba 5. Salamu zako kwa wanayanga, salamu zako kwa wananchi kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Umesema hasira za Cairo zinakwenda kumaliziwa pale Benjamin Mkapa.
Yes. Mimi ninachosema kwanza walibeza sana. Nyuma mwiko walikuwa tayari wana matokeo.
Nyuma mwiko.
Wakati tunaenda kule washakuwa na matokeo, walijua kabisa kwamba Simba anaenda kule anapigwa 5 6, na ndio maana sasa hivi hawana la kuongea, wamekaa kimya.
Ndio.
Lakini ninachosema ni kwamba tarehe 5 wao si bora, na wanasema wao ni bora.
Ndio.
Tarehe 5 tunataka tudhihirishe nani bora, wao na sisi.
Tarehe 5.
Tutadhihirisha kwa Mkapa hapo
Utadhihirisha kwa Mkapa.
nani bora kati ya wao na sisi.
Bana, mimi kushukuru sana Mudi Nguli.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Bana, huyo ni Mudi Nguli, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Walisema wahenga, ukiona mwenzio ananyolewa zako tia maji. Yale ya Al Ahly yamemalizika, sasa nguvu ina focus kwenye NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup pamoja na Champions League. Tukutane katika michezo hiyo, na nikwambie tu kwamba Simba ana mchezo mmoja wa ligi, halafu anarejea pale kileleni baada ya mchezo huo. Dos Santos Samis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Salome Shayo nyuma ya kamera.
Usisahau kuwatafuta wadau wetu na kupata huduma bora kutoka kwao. Nikutakia wakati mwema, tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.